Kwingineko ni kwamba Shabana FC imeandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Posta Rangers kwenye mchuano wa ligi kuu ya soka nchini Kenya uliochezwa ugani Gusii. Shabana walilazimika kutoka nyuma baada ya Posta Rangers kufungua ukurasa wa mabao katika dakika 40 kupitia bao lake Shami Kibwana. Shabana walisawazisha katika dakika ya 79 kupitia bao la Brian Mishira. Hayo yakijiri, Kenya Police imeandikisha ushindi wao wa pili msimu huu baada ya kuwacharaza Nairobi City Stars mabao 3-1, nao Gor Mahia wakaitandika Talanta FC.
Everybody who was present can attest that it's not a fair representation of the game, yeah? Because from the word go, from kickoff up to almost the 90th minute, I was holding the match so well. I was leading in everything, including the goal difference. But unfortunately for me, I can say that playing at home, Shabana had the upper hand, especially with the 12th man on the pitch. You can see the fans, they really pushed them. But unfortunately, in the second half, I can say that my boys kind of cracked from the pressure, aerial balls and everything. But even the referees, they had a thing to do with the draw. So for me, it's not a fair one. I'm not lamenting.
Of missed chances both our opponents na sisi. So ukiona tumekuja from a goal down na hiyo character ya vijana to secure one point, naweza sema it's a plus. Najua hii point moja pengine ndio itatupatia ile position tunataka kwa ligi, so tunashukuru kwa hiyo point moja, we move forward from there.
Bila shaka mtazamaji, dakika 27.